Mimi nafikiri mapokeo tuliyopokea kutoka kwa wazazi wetu na mababu. Mtoto wa kike alionekana hana maamuzi, hakuna anachosema kikaonekana kinafaa. Ndio maana tukaonekana ni watu wa kunyanyaswa, na sisi tukapokea tukaona kwamba ni kitu cha kuona cha heshima. Yawezekana huwezi kubishana na mwanaume, labda kitu kinachofanyika pale unaona kabisa kwamba hapa ningefanya tungepata faida, lakini mwanaume anakuja juu, anaonekana wewe mwanamke unabishana na mwanaume. Na hizi mila zilikuwa zinatofautiana makabila. Utakuta kabila jingine ukibishana na mwanaume unarudishwa kwenu, wewe mwanamke huna heshima. Mwanaume akianza kuongea tu wewe unakuja juu, rudi nyumbani wakakufundisha kwanza, tukafundishwa sa adabu ndo urudi kwa mwanaume. Kwa tukawa sisi watu wa kukaa tu majumbani kutekeleza.
Kwa sasa hivi nasema upande mwingine kwamba upande mwingine mwanaume ndo anaweza kaa ananyanyasa sasa hivi, kwa sababu nimeona ndoa nyingi na familia nyingi. Aidha mwanamke sasa hivi amewekwa kipao mbele, lakini mwanamke huyo huyo kwa kuwa amewekwa kipao mbele anataka sasa awe yeye kama ndo baba, baba awe kama ndo mama. Na hivi vitu kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi natetewa, ninaweza nikasaidiwa hata chochote kile nitakachokifanya, ninaweza nikasaidiwa. Lakini vile vile sisi wamama hata kama tumetetewa, tumewekwa kipao mbele, tusifike hatua tukaweka baba kama wenyewe ndo wenyewe kama ndo wanawake.
Hii si ni mila, naona ni mambo ya mila kwamba babu yangu mbona alikuwa hivi au baba yangu mbona alikuwa hivi, na mimi huwezi kuni, yaani wewe mwanamke wewe ukiongea unaonekana kama vile wanasema kukalia, unanikalia.
Kwa sababu unaweza ukaambiwa washa gari nipeleke club, washa gari nipeleke mahali, haujui unampeleka wapi, lakini ukiangalia unanyanyasika, huna fedha, huna nguvu ya kuongea. Muda mwingine imefikia mahali na maana fedha hii inatupa hadi matabaka. Kwa hiyo inafikia mahali mwenye fedha ana nguvu kubwa.
Unakuta mkeo aidha wewe kipato kidogo kimeyumba, mkeo aidha hata pia anawezekana asiwe na kazi, lakini huko nje kuna mtu kampata kamdanganya danganya, inafikia hatua sasa wewe anakudharau, unachokiongea na kwa yani hakina thamani kwako. Na wewe pia ukijiona hali yako imekuwa kiuchumi imeyumba kidogo, kama hujui thamani yako wa mwanamume, unakuwa unaelemea kila anachotaka mkeo, unakuwa unakisikiliza. Umeona?